Kesho tunajua kama katika kila mechi ya ligi timu yenye tunacheza nayo na imedhamiria kufanya kitu kikubwa, na tunajua kama Kagera Sugar sio kama ya mwaka jana. Kuna vitu vingi vimebadilika, na kwa hiyo vitu vyote tunajua kama itakuwa mchezo mgumu kwetu, kwao, na ndio maana na sisi tunaukamatia kwa tahadhari kubwa, kwa respect kubwa, na tumejiandaa vilivyo kwa kusema tujitahidi tutafute kubeba pointi tatu. Kuna na wachezaji wenye tumeacha Dar es Salaam kwa juu ni majeruhi wala wako suspended. Mukoko yuko suspended mechi tatu. Sasa hakushiriki kwenye ile mechi ya Simba, kesho atashiriki. Dickson Ambundo ana matatizo ya mkono. Balama ni majeruhi ya muda mrefu. Yasin Mustafa na yeye ni majeruhi ya muda mrefu. Kuna Saido na yeye pia, na wachezaji wenye tunakuja nao, Bakari ameumia kwenye mechi na ya Simba, mpaka leo hajafanya mazoezi, lakini tutaangalia leo kama atashiriki kesho wala hatoshiriki. Na Kaseke kuna kakitu amesikia, lakini hao wawili tutafanya nani za mwisho leo, tuangalie kama watashiriki kwenye mechi ya kesho. Iko vizuri, wanajua kama mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu. Wanajua kama tunakuja kucheza na timu nzuri, na wanajua kazi yenye wanapaswa kufanya. Sio kwa mechi ya kesho tu, ni katika kila mechi ya ligi. Tunajua ni ligi inaanza, na tunaamini kama ni ligi yenye itakuwa na ushindani kuliko hata mwaka jana. Kuhusu uwanja, ni kweli hatujachezea kwenye uwanja wa nyasi bandia muda mrefu, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kutafuta vizingishio. Tunapashwa kujiadapt kwa kila mahali kwenye tunaenda, hata tukichezea kwenye uwanja wa vumbi, hata kwa uwanja wa mchangani. Juu timu kama Young Africans tunataka tupate pointi tatu. Sasa tunapashwa mahali yote yenye tunaenda kuchezea tunapaswa kujiadapt na tunapaswa kutafuta ushindi. Asante.